Kuelekea uchaguzi mkuu, nini wito wangu kwa Watanzania? Swali zuri sana. Watanzania tumekuwa tukiogelea katika amani kwa muda mrefu, na amani hii haikuibuka tu from nowhere. Ni misingi iliyowekwa na waasisi wetu katika taifa hili, misingi iliyoanza tangu wakati wa Mwalimu Nyerere kama rais au baba wa taifa, lakini akaja Mzee Mwinyi, Ali Hassan Mwinyi kama rais wetu wa pili, akaja Benjamin Mkapa rais wetu wa awamu ya tatu, akaja Mzee Kikwete rais wa awamu ya nne, akaja Mzee Magufuli awamu ya tano, ambaye aliyemalizia awamu ya tano ni rais ambaye tuko naye Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini tunaona kipindi chote tumekuwa ni watu wa amani, na amani imejengwa na hao waasisi wa taifa letu, na tunaona hata Mama Samia na yeye anaendeleza kusimamia misingi ya amani. Kwa hiyo niseme kwa Watanzania, tuilinde amani yetu kuelekea uchaguzi. Pasipo amani hakuna maendeleo. Huwezi kwenda kufanya kazi kama nchi haina amani. Huwezi kwenda kufanya biashara, kwenda kulima shambani kama nchi haina amani. Hata wewe na kamera yako huwezi kunishuti mimi au kuniuliza maswali kama una amani. Utanishuti hapa, unataka kupata maelezo kutoka kwangu, alafu bomu inalipuka nyuma yako, utaacha kamera hapa na mimi nitakuacha, nitakimbia. Kwa hiyo niseme wito wangu kwa Watanzania, tulinde amani na tujaribu kuwapinga watu wote ambao wako kinyume na amani ya nchi yetu. Tunaweza tukasema kwamba lolote na liwe, tufanye fujo tu. Tunasema kwa sababu hatujafikiria mara mbili mbili. Mimi nimehubiri Kongo, nimehubiri pale Goma, nimeona namna ambavyo nilipokelewa na vifaru vya UN. Nimeona namna ambavyo wanajeshi wa Kongo walivyokuwa wananilinda. Kumbuka nakwenda kuhubiri habari za amani ndani ya kanisa. Nimeona nilivyolindwa mpaka ndani ya kanisa, unahubiri huko na mashaka, watu hawana amani kabisa, hawana furaha. Sasa nisingependa hiyo ionekane kwenye nchi yetu. Lakini nani asiyefahamu ukanda wa Gaza kinatokea nini sasa hivi kwa habari ya Israeli na Palestina? Nani asiyefahamu mataifa mengine ambayo sasa hivi yanahangaika, ambayo hayana amani? Kwa hiyo tusijaribu kuchezea amani tulionayo. Sisi wa Tanzania ndiyo tuliopewa dhamana ya kulinda amani yetu. Usikubali kumwona mwenzako anavunja amani kwa sababu tu ya ufahamu wake mdogo. Naomba uwe mstari wa mbele kumzuia asifanye hivyo. Nchi ni ya kwetu, tusitegemee mtu yote kutoka nje ya nchi kuja kujenga amani yetu. Waliotoka nje ya nchi wanaweza wakaja kuharibu amani wakijua wana mahali pa kukimbilia. Lakini wewe Mtanzania ukiharibu amani yako, huna pa kukimbilia na watu wako. Bahati mbaya wengine tunakimbizana, hata passport hatuna, hata kwenye account benki hatuna hela. Ikichafuka hapo utakimbilia wapi? Kwa hiyo tujenge msingi wa amani na tulinde amani yetu kuelekea uchaguzi Oktoba 29. Mara baada ya kupiga kura yako, rudi nyumbani, katulie, fuatilia television, fuatilia radio, sikiliza nini kinaendelea. Turuhusu uchaguzi upite na mwisho wa siku maisha yaendelee kama kawaida hapa Tanzania. Mungu awabariki sana.